Urusi imeshambulia bandari ya Ukraine ya Odesa kwa makombora na ndege zisizotumia rubani siku moja baada ya kujiondoa katika mpango unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa wa kuruhusu Kiev kuuza nje nafaka. Saumu Njama ana taarifa zaidi.
Mashambulizi ya Urusi kwenye bandari ya Ukraine yanajiri baada ya Moscow kuahidi kulipiza kisasi mashambulizi ya barabara ya daraja linaloiunganisha Urusi na rasi ya Crimea. Muda mfupi baada ya daraja hilo kushambuliwa jana Jumatatu, Moscow ilijiondoa katika mkataba wa mwaka mmoja wa Umoja wa Mataifa wa mauzo ya nafaka, hatua ambayo Umoja wa Mataifa imeitaja kama hatari itakayosababisha njaa duniani kote. Kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak amesema mashambulizi ya Urusi kwenye bandari ya Ukraine yalikuwa kile alichokitaja kuwa ushahidi kwamba nchi gaidi inataka kuhatarisha maisha ya watu milioni 400 katika nchi mbalimbali ambazo hutegemea Ukraine kwa mauzo ya chakula. Jeshi la anga la Ukraine limesema wamedungua makombora 6 aina ya Kalibr na ndege zisizokuwa na rubani 31 kati ya 36 zilizoelekezwa kwenye pwani ya Odesa na mikoa ya kusini ya Mykolaiv. Akizungumza na DW kando ya sherehe za kuadhimisha miaka 25 tangu kuundwa kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alisisitiza umuhimu wa kumshinikiza Putin kutegua uamuzi huo, akisema njia bora zaidi ni kwa nchi waagizaji wa Afrika, Amerika Kusini, Asia kuzungumza na Putin moja kwa moja. Baerbock ameongeza kusema kwamba Ujerumani ina wajibu wa kuzuia vita kwa sababu ilihusika na uhalifu mkubwa zaidi duniani katika siku za nyuma. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amekosoa hatua ya Urusi kusitisha mkataba huo kwa kusema
Russia put
Urusi inaweka mataifa mengi barani Asia na Afrika katika hatari ya kukabiliwa na ongezeko la bei ya chakula na njaa. Hii ni lazima ikome. Na sasa unajua sisi sote tutatatizika. Tunapaswa kutatua tatizo lingine lililoundwa na Urusi. Na nilisisitiza kwa katibu mkuu na ninasisitiza pia katika mazungumzo yote kwamba tukiwa na utashi wa kisiasa tutatafuta njia kwa mashauriano ya kina katika ngazi zote ili kupata suluhu la tatizo hili kubwa ambalo Urusi imetengeneza kwa dunia.
immense problem that Russia has created for the world.
Mkataba huu wa mauzo ya nafaka wa Bahari Nyeusi uliandaliwa mwaka mmoja uliopita na Uturuki na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Urusi imesema makubaliano hayo yalikuwa hayazinufaishi nchi maskini hasa bara la Afrika.